Jamani, shogangu nikuelekeza ujui. Yani Aisha, sijui hata ukoje. Unanielekeza vibaya na kutafuta, nimehangaika kweli. Yaani nimetembea hapa ufukweni utazani sijui sina akili nzuri. Yaani watu wananishangaa tu bichi napita huku na kule. Mtu mpaka unaanza kuhisi hata kibaka jamani. Yaani Aisha. Na je, ni shoga yangu kulalamika kwingi. Hem, njoo tukae watu tupige story. Unalalamika mwenyewe utazani sio umekuja mjini jana. Wewe njoo bwana tukae hapa kwenye kiti watu tupige story zetu bwana. Nimekumisi muda mrefu. Shoga yangu Jeni, jamani umetutenga. Acha nikwambia ukweli, umetutenga sana siku hizi. Yaani mimi na Salome, yani siku hizi hata hutaki kuwasiliana na sisi kwenye grupu mwenzetu uchati. Yaani ni kama vile sisi umetuona sisi sisi tumeishiwa kila kitu. Sio unatuona sisi tumefubaa, sijui tumechakaa. Yaani mwenzetu sijui umejionaje? Wewe vipi eti? Kwa nini unatuonaje sie? Hamna Aisha, mwenzenu mimi jamani ni kwa sababu ya ndoa. Jamani mwenzenu nimeolewa. Ni hivyo tu, lakini sio kwamba nimewatenga jamani. Usimwambie hivyo Salome jamani, msinifikirie hivyo. Aisha jamani, wewe kweli wa kunifikiria hivyo mwenzako? Ni ndoa tu ndo inanifanya kuwa busy. Ila si unaona kama leo umeniita nimekuja. Kwani na hii pia ningekuwa nimewatenga nisingekuja. Kwani na yenyewe Aisha na yenyewe mbona nimekuja? Kuolewa mwenzetu au sio? Tusiolewa masingomaza. Kwa hiyo sisi sasa hatuna mbele wala nyuma mwenzetu. Uko busy mwenye hata kuchati huwezi, kujibu teksi. Kwa kweli ushoga huu wa siku hizi. Haya tukuache mwana ndoa bwana, usonge mbele na ndoa yako. Haya nikaribishe basi lini nije kutembelee? Mi naona uje Jumapili, Jumapili Aisha, niko free. Nitakuwa niko loose tu, kwa uje nyumbani. Alafu pia kuna ule mchongo ambao ulikuwa unaniambia Jumapili ukija utanielekeza na utaniambia niende nikachukue. Uniniambia kuna mzigo wa nguo sijui unanielekeza niende nikachukue nguo fulani nzuri, uniambie dukani. Kwa hiyo nategemea uje basi unielekeze vizuri. Tena umenikumbusha. Kweli tuliongea kuhusu ule mchongo wa kufuata nguo kwa yule nani? Yule Juma, yule Juma nani? Beiche. Sawa, haina shida. Basi sasa mimi nitakuja Jumapili, nitakwambia wewe uende ukachukue, alafu uje pale pale kwako. Mimi nisiondoke. Yaani uende ukachukue unikute, ujaribishe nikuangalie, niwe kioo chako, yani nikucheki jinsi unavyopendeza shosti. Yaani wewe ana nguo nzuri. Wewe uende ukachukue pale ile ile nguo nilikuelekeza siku ile. Uiko pale, yaani ukifika tu dukani kwake kwanza kazitundika mwenyewe utaziona. Basi shoga, mimi ngoja nikuache niwahi nyumbani, maana si unajua tena pilika pilika za mama. Si unajua tena yale yale nilikuambia kuolewa mama. Ngoja niwahi. Kwaheri. Haya, kwaheri shosti, tutawasiliana basi. Mume wangu nilikuwa naomba siku ya Jumapili unisaidie kidogo kwenye masuala ya jikoni, maana na mgeni anakuja. Sasa ni shoga yangu wa siku nyingi sana. Nilikuwa naomba msaada wako wa karibu, yani unisaidie kwenye masuala ya jikoni. Mimi najua mume wangu wewe ni mtu mmoja ambaye tunasaidiana vitu vingi, lakini hili kwa kweli unisaidie kwa hili tu basi, kwa siku ya Jumapili tu uwe jikoni ukimwandalia vitu. Mimi nitatoka kidogo, nitakimbia dukani, ila nitawahi kurudi. Kwa hiyo pale utakapokuwa umeishia mimi nitaendelea, ili chakula kisichelewe sana, maana ni shosti yangu wa karibu.
Hilo limeisha mke wangu, wala hata hilo lisikupe tabu. Yaani hilo limeisha, hesabu tayari imeisha hiyo. Yaani siku ya Jumapili wewe relax na mwenzio akifika, yaani wewe tulia tu sebleni, pigeni stori zenu mnavyojisikia nyinyi, ni kama unatoka unawahi kurudi, whatever it is. Yaani wewe usijali. Wewe kuwa na amani kabisa. Mimi ninakupa backup moja ya kutosha. Mimi ndo Kimaro mwenyewe mwenye mapenzi na mahaba tele.
Mume wangu huyo ndo rafiki yangu leo nilikuwa nimekwambia kwamba atakuja kunitembelea. Anaitwa Aisha. Aisha rafiki yangu karibu sana. Huyo ndo mume wangu anaitwa Kimaro.
Aisha, karibu sana nyumbani kwetu. Jisikie kama uko nyumbani, jisikie amani, jisikie furaha, jiachie tu, jisikie uko nyumbani kabisa ukiwa na amani tele.
Jamani asante sana. Jamani Shem, nashukuru sana jamani kwa mkaribisho mzuri. Nyumbani kwenu pazuri.
Sasa jamani, ngoja mimi niwache kidogo nikaendelee na vipilika pilika vya huko ndani, niandae vitu. Si unajua tena ni kimbize kimbizane na mambo. Mke wangu, ngoja nikuache kidogo na mwenzio muongee ongee basi.
Sawa mume wangu, haina shida. Wewe unaweza tu ukaenda ukaendelea. Na mimi pia nitatoka kidogo tu ila nawahi kurudi. Wewe hata sipokuaga wewe usio na wasiwasi. Sasa shoga yangu, ngoja basi nikimbie mara moja basi nikachukue nguo zile, maana nataka niwahi mara moja ili nijaribishe kama na wewe pia ujenge kwenye pilika zako kaondoka. Ngoja nikimbie, maana duka lenyewe liko mbali sana. Sio tena ile jambo tuliongea shoga yangu, uje uniangalie basi kama zimenikaa vizuri.
Maana nina kishughuli ndugu yangu siku ya Jumapili ijayo, kwa hiyo nataka nikimbizane na mambo. Wewe nenda tu Jeni, mimi utanikuta, ila tu ujitahidi uwahi. Ukichelewa sana unaweza ukanikosa, maana na unajua nina pilika zangu. Haya, wewe wahi. Sasa ndo mida yenyewe ya kufanya michakato yangu ile ambayo nimeipanga. Yaani huyu anajikuta yeye ndo kaolewa sana. Sasa namharibia ndoa. Sasa tutaona hii ndoa kama itaendelea kudumu. Ngoja sasa nifanyie ya kwangu sasa, hata kiona cha moto. Sasa hapa cha kufanya hapa, na mvua zangu nguo ya ndani hapa, bikini yangu naweka hapo juu ya kitanda. Alafu nampigia simu Shosti, namwambia kwamba sikiliza, mume wako kamleta mwanamke huku, mimi nimeona aibu, nimeondoka zangu. Kaingia naye chumbani kafanya kwake mambo ya ajabu ajabu. Mimi nimeamua kuondoka, naona aibu, nimekupigia simu wai haraka haraka rudi ukamkute huko. Akiingia chumbani akute mambo ya ajabu ajabu hapo kwenye kitanda. Amfurumue mmeo awachane. Ngoja nimzingue sasa, anijui. Yaani hivi jamani, haya anayoniambia Aisha kweli ni kweli kabisa jamani. Mume wangu ana tabia hizi lini za umalaya jamani, kuingiza wanawake ndani mpaka chumbani kwetu, kweli kabisa. Ngoja nirudi, na nimemwomba Aisha siondoke ili iwe ushahidi hapo hapo nimkute. Nataka nikute kila kitu hapo hapo, na amekubali nimkute kwa sababu niko njiani narudi. Subiri nifike nione. Wewe wa kunifanyia hivi kabisa Kimaro. Wewe wa kunifanyia hivi mimi. Yaani kweli kabisa nakuta bikini kitandani. Yaani hapana Kimaro. Ajitetee nisikie, jitetee, sio nataka kujitetea wewe. Jitetee nione.
Lakini mke wangu, mimi kwa kweli sijafanya hivyo. Kweli kabisa yani. Yani mimi sijafanya hivyo kabisa. Yani mimi nilikuwa tangia umetoka pale, mimi nilikuwa jikoni. Na hata ulivyokuja, si umeona umeniita jikoni kuja huko chumbani. Mimi sijui. Yani mimi mwenyewe nashangaa. Yani kama wewe unavyoiona hapo na mimi ndo nimeiona hapo. Sielewi kabisa. Yani nabaki kudua. Hebu tena sebuleni tumuulize vizuri rafiki yako Aisha. Ye, huyo mtu aliyemuona mpaka ameingia huku ndani na mimi. Alikuwa amevaaje, avaa nini? Aelezee hata kidogo basi hata nimuelewe jamani. Mbona sielewi?
Haya sasa Aisha huyo hapa sasa. Haya, anza kujielezea mbele yake. Wasababisha yeye ndo kanipigia simu kaniambia kama kakuona umeingia naye huko ndani. Mwambie sasa huyo hapa. Mwambie. Sasa shemu unachobisha hapo ni nini? Kwani sijakuona yeye ukiingia na mwanamke huko chumbani? Unataka kukataa nini? Yaani kwa nimekaa hapa hapa kwenye kochi. Umekuja kumfungulia vizuri mlangoni, umeniambia kaa kimya, usije ukamwambia shoga yako. Ukapitiliza naye moja kwa moja mpaka chumbani. Sasa yaliyowakuta huko chumbani mimi hata sijui. Nashangaa mnajia hapa mnaniuliza uliza, mnaniuliza nini? Kwani uongo?
Yesu na Maria. Yaani hata sitaki kuamini kabisa haya yananikuta kweli leo. Kweli kabisa hivi, kweli kabisa nasingiziwa uongo jamani. Jamani mke wangu jamani, hebu na wewe basi uangalie hata uaminifu wangu nilioishi nao siku zote. Usimsikilize huyu rafiki yako jamani. Huyu rafiki yako umemtoa wapi eh? Umemtolea wapi jamani? Yaani kweli kabisa nasingizia uongo, yaani uongo mweupe kabisa. Ha! Yaani hata nashindwa hata kushangaa.
Usishangae nini? Unashindwa kushangaa nini? Yaani hapa nakushangaa wewe mwenyewe unaposhindwa kushangaa. Eh? Wewe mwanaume vipi? Mwangalia kichwa chake mchongoko kule komwe lile. Yaani wewe umefanya kweli, wanaume ni malaya mno. Hakujishikilia hata uwezi. Mwangalie kule. Vihisia viko juu juu tu kama kingedele. Tena wewe ngoja tu nitakufanyia kitu wewe mpaka ukome. Baba hata usiwe na wasiwasi baba. Yaani hata usiogope. Tena mimi nina ushahidi wote. Wewe hata hujafanya hichi kitu. Niko huko chumbani nasema huu mzozo huu, yani sio hata utafikia wapi. Yaani nilikuwa niko nje huko nafanya usafi narekebisha huko maua. Nikaona mbona kama sebleni kumetulia kimya. Nikaingia sebleni nikamwona koridoni huyo mgeni wenu huyo anaenda chumbani kwenu kule anaingia. Nikamfuatilia kimya kimya, maana alikuwa hajafunga mlango. Kumchungulia ndani nikakuta anavua nguo ya ndani, anaweka kitandani. Alivyoweka tu kitandani, mimi nikaondoka haraka haraka nikakimbia nje. Nikaona hapana. Nikamchungulia dirishani nikaona huyo anarudi zake sebleni anakaa. Nikasema jamani, kitu gani kafanya? Na wakati anafanya yote hayo, wakati anavua nguo, nikasema ngoja nimrekodi na simu. Kwa hiyo ninayo video yake kabisa hapa.
Kiru, afadhali hata tuko na biki tatu humu ndani. Maana yangekuwa amenitokea puani sasa hivi. Yaani ya uongo uongo haya, yangeniua. Afadhali sana Mona Lisa umetokea. Kwa kweli Mungu akutunze.
Yaani wewe ngedere pole wewe, chura singomaza. Yaani kweli kabisa wewe kunifanyia hivi, unanichonganisha na mume wangu. Kumbe ni uongo. Yaani wewe, yani sitakuja kukuamini tena milele, na urafiki wetu umeishia hapa hapa na utoke humu ndani kwetu.
Wewe kipunyulu mabwinyo wewe, kimama mbwinyo wewe. Kipwidu kabisa. Yaani mwali kigego mwana nyota ya umalaya. Yaani leo ungeniweza. Yaani libakia kidogo tu, kinusu kidogo tu. Nichomolewe kwenye ndoa. Muangalie na bicho lake mchongoko. Tena utoke humu ndani na hilo komwe lako, siku nikikuta popote naweza kukubonda hata na jiwe la kisogo. Sasa ole wako nikukuta hata barabarani sehemu yote. Ukiniona mimi Wewe unakatisha hapo hapo njia nyingine unaondoka. Maana nitakufumua, nitakupiga shuti la shundu mpaka uingie kwenye korongo la maji. Haya, toka nje, ondoka zako.
God have mercy upon us.
I'm very stupid. I'm very foolish.